Ni mwendelezo wa ripoti za mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ali Mohamed Kibao, ambaye leo hii imetoka ripoti kwamba amefariki dunia baada ya kupigwa na kumwagiwa tindikali. Sasa mtoto wake Ali Kibao ameandika kwa urefu kidogo kupitia ukurasa wa Twitter, nami nakuletea alichokiandika. Baba yetu hakutaka makuu wala umaarufu. Alidediketi maisha yake kwa wanawe na wajukuu zake. Hayo kwake yeye ndo ilikuwa fahari yake. Ni mtu wa msimamo, mbishi sana, lakini mtu wa misimamo asiyeyumbishwa kirahisi. Aliishi kwa prinsipo zake na sasa wamemuua kikatili kabisa kwa misimamo hiyo hiyo. Haya ndo maisha tunayotaka kweli kama Watanzania? Sisi hatukudhani hata siku moja kama jambo hili linaweza kututokea. Mtu unaona habari, unadhani hayo ni ya wengine tu, hayawezi kukufika na wewe. Haya leo yametufika. Baba yetu sisi alikuwa shujaa wetu, lakini kama damu yake ilivyomwagwa kwa uovu wa kupindukia, ndiyo itakuwa chanzo cha majibu na mabadiliko au kuepusha familia hata moja nyingine kupitia haya tunayopitia sisi, basi atakuwa shujaa maradufu. Amejifunza mengi sana, mengine sikuyaelewa, na bado mpaka sasa kuna mengi nayaelewa kadri siku zinavyokwenda. Baba yetu sisi alikuwa shujaa wetu, lakini kama damu yake ilivyomwagwa kwa uovu wa kupindukia, ndio itakuwa chanzo cha majibu na mabadiliko au kuepusha familia hata moja nyingine kupitia haya tunayopitia sisi, basi atakuwa shujaa maradufu. Amenifunza mengi sana, mengine sikuyaelewa, na bado mpaka sasa kuna mengine nayaelewa kadri siku zinavyokwenda. Aliwagusa wengi sana na hakutaka malipo yoyote kutoka kwao, kuanzia ndugu wa karibu na mbali na mpaka watu wasiowajua. Halafu kuna watu wakaamua sio wamteke tu, bali wamtese, waharibu mwili wake, kisha wamtupe kama mbwa. Kuna mwanadamu anayestahili kufanyiwa unyama kiasi hiki kweli? Niache hapa kwa sasa. Akiwa ameambatanisha na picha ya baba yake akiwa amembeba moja ya wajukuu zake. Nadhani walikuwa ukiangalia ni kama watu ambao walikuwa wanaongea kwenye video call. Hizi ni ripoti kuhusiana na kifo cha Mohamed Ali Kibao ambaye inadaiwa tangia juzi ripoti zilianza kutoka kwamba alikuwa ameshushwa kwenye gari basi la Tashrif na alichukuliwa na watu wasiojulikana, na taarifa jana Mnyika akaongea, lakini pia leo taarifa zikatoka kwamba mwili wake umekutwa akiwa ameumizwa na amemwagiwa tindikali na mwili wake umekutwa mochwari Mwananyamala.